Kunidanganya.
Hey, hey.
Ni nini chenye?
Mweleze ukweli.
What inamaanisha namna gani, my love?
Maana ulikuwa unapayuka, mweleze ukweli.
Mambo ya kwenu.
Kwani bibi nikuulizie aje?
Mimi siniita bibi.
Ngoja mamako kwa simu yako ukimsave
Mama yako naweza msave my love. Mama yako naweza msave my love. Wewe una akili timamu wewe mzee?
chungoja nisikie chenye nina wewe. Utasikia kusikia hiyo,
Mweleze.
Niambie ukweli, huyo my love ni
utakuja hapa kusikia.
Ongea naye, mwambie ukweli. Ongea. Una wakati wa kuongea.
My love. Huyo ni mamangu.
Mama yako mseme my love.
Kama hujatulia, make sure you have relaxed. Mmetulia? Chukua maji, weka kwa meza. Kama una popcorn, chukua ukikula, maana leo sio kama kawaida, ni kumoto. Ivan, hii kitu ni kitu rahisi tu. Rahisi kukubali tu wenyewe. Mimi najua huyu ni bibi yangu, lakini venye tulikuwa tumekosana kidogo 1 2 3, ndio maana nilikuja Nairobi kutafuta bibi mwingine. Na imagine story itaisha. Unasema tu mimi nimekubali nitashughulikia watoto. Na hiyo ndio kenye anataka, si ni kweli?
Kweli.
Hiyo tu ndio kitu anataka. Mambo ya kutoa ukali, ya kuweka macho hapa kama unataka kutuua, haitasaidia.
Nakusikia sana.
It will not help. Kuvunjika haina hasara. In our language we usually say turonge hasara. You understand? Kukubali kushindwa imanishi atuwe si mshindi. You understand? Kuwa na bibi wawili sio mbaya. Kwani si Samson alikuwa, not Samson, Solomon alikuwa na bibi karibu 300.
Kwa hivyo unataka vile wewe unataka ndivyo mimi nifanye.
Si venye nataka.
Mimi changu ni cha kukua, mimi roho yangu inapendanga moja. Hata roho za nyinyi vijana zinakuwa yani hamuna msimamo. Mimi nilipenda na nikapenda moja. Kwa hivyo hiyo story zako mingi zenye unaniambia, sijui Samson, sijui alikuwa na mabibi wangapi. Na by the way, tunafaa kurudi kwa mapenzi yake Mwenyezi. Hiyo ni mambo yenu, hiyo haieleweki. Haya, tutaiongelea hiyo siku nyingine, maana si imetuleta hapa, lakini hii kitu tunakuambia kwamba mimi hizo stories zenye zote mnasema kwamba mimi sina mtu mwingine mwenye anajua isipokuwa huyu my beloved wife. Sina mtu mwingine mwenye anajua. Kwa hivyo
Uko na watoto. Unajua hii video, hii kitu tuna record na ni kitu yenye unajua anasemanga media huwa I forget. Ni kitu tutapost na hata watoto wako wakiwa wakubwa wataona tu babangu, baba yetu alitukataa.
sasa unajua ukiniambia ni kitu na record mtapost, sijui mtajulikana dunia mzima ama namna gani.
Ivan, kubali kuna watoto.
Unajua ukweli wangu mimi utani protect. Sasa hiyo mimi ndio maana hakuna chenye najali hapo.
Hakuna ukweli hapo, una uongo.
Hata utume wapi kumaanisha ni kumaanisha namna gani? Hata utume wapi hiyo ni kumaanisha nini? Mimi
Waeleze uko na watoto nyumbani, acha uongo.
watoto wapi? Watoto wangapi?
Sababu umezaa huyu, sababu za hiki kikaragosi, uko na watoto nyumbani na uache uongo. Ongea ukweli, uongee ukweli.
Wewe nimekuona sana, umekuja sana kwa
Si umeniona mimi ni bibi yako na nina watoto. Mimi huyu simjui. Umekuja hapa umefanya raha na yeye umemzalisha, alafu unaanza kunikana hapa sababu yake.
mwanamke na utapunguza maneno yako hiyo.
Unanikana kwa nini? Mimi nataka usaidie mtoto. Mimi nataka usaidie watoto.
Utapunguza maneno, utapunguza hiyo maneno yako.
Unasikia?
Sawa sawa.
Nataka usaidie watoto.
Kidogo tu, msianze hasira juu mtoto wako hapa. Si excuse, mchukue tu mtoto tafadhali. Peana tu mtoto hapo nyuma.
Utapunguza hiyo hasira yako.
Juu naona
Sina hasira. Nina hasira sababu unakataa kusaidia watoto.
Unafaa uheshimu hii ndoa, eh? Uheshimu huyu mke yangu, uheshimu huyu mtoto
Hakuna ndoa hapa.
chukua mtoto.
yangu, sawa?
Mke yupi hapa?
Mpeane hapo.
Sawa sawa.
Huyu ni mke wako? Huyu ni msichana mdogo sana vile ninamuona, huyu ni msichana mdogo sana.
Huyu
Huyu ni mke wa roho.
msichana mdogo nani kakwambia?
Huyu ni msichana mdogo, umekuja Nairobi kula raha ama umekuja kufanya kazi usaidie watoto nyumbani?
Ona mwanamke huyu.
Ulikuja Nairobi kufanya raha ama ni kusaidia watoto nyumbani?
Unafikiria kuna ndoa yenye utanyang'anya kweli?
Nafaa kusaidia watoto.
Unafikiria kuna ndoa yoyote yenye
Hakuna ndoa hapa. Hapa ni kudanganyana. Huyu ni msichana wenyewe ujidanganya. Hapa hakuna ndoa. Sioni ndoa hapa.
Dorcas, hauoni unawestiwa time hapa?
wana
Mimi ningekuwa wewe ningekuwa nime give up. Nimetoka kwa hii ndoa nikamwambia wewe endelea na bibi yako. Juu unahesabiwa kama kifo. Maana wanasema mwenye anapaswa kutenganisha watu wawili wanaopendana ni nini? Ni nini?
simjui, huyu mwanamke.
Sikatai. Mwenye anapaswa kutenganisha wenye wawili wapendanao ni nini? Kifo. Si ni kweli? Wewe ndiyo kifo. Mimi ningekuwa wewe, ningekuwa nimejitoa kitambo. Ningejitoa mapema. Tukatai amekuzalisha.
Sana usisikize.
Mimi siwaelewi hawa.
Hautuelewi aje? Utatuelewa leo kama utatuelewa leo kama
Wewe umetoka wapi wewe mwanamke?
Na utamuongelesha kwa heshima huyo mtu.
utuelewi. Simwangalishi kwa heshima, wewe ndio unafaa kuwa na heshima.
Sawa sawa? Wewe.
Wewe umetoka wapi?
Umekosa heshima. Nimetoka wapi?
Wewe.
Uliza mzee wako nimetoka wapi? Nimetoka nyumbani. Wewe ni nani kwanza?
Simjui wewe.
Huyu ni bwanangu
Unaniongelesha kama nani?
Na nakwambia
Wewe funga mdomo wewe. Unafaa kunyamaza.
Ah.
Unafaa kunyamaza.
Unaona bwanangu akwe nani?
wewe.
Unafaa ufunge mdomo.
Ah.
Huyu ni nani kwako?
Toka hapa wewe.
Sitoki.
Unaongea kama nani?
Sitoki.
Unaongea kama nani?
Sitoki.
Unaongea kama nani? Hebu songa huko.
Wewe usiguze
Usiniguze. Usiniguze.
Ah, msipigane. Ah.
Usiniguze.
wewe.
Ah, ah,
Toka hapa.
Yaani umeniitia
Toka hapa wewe, toka hapa.
ah.
wewe.
Toka hapa.
Ah, Dor, tulia, tulia.
Wewe utaongea ukweli.
Wewe.
Ah, tulia, tulia.
Utaongea
Yaani hii ni vitu
Ah,
ukweli.
umeniitia hapa.
ah,
Nani?
Toka hapa.
Hii ni vitu umeniitia
Toka hapa.
tulia, tulia.
hapa.
Ah,
Wewe kuja.
Wewe.
Kuja hapa.
tulia. Hapana.
Utaongea ukweli.
Wewe.
Utaongea ukweli.
Pige bibi yako.
Mimi
Utaongea ukweli.
Ah, msipigane.
ni vile tu najiheshimu.
Nataka usaidie watoto.
Ni vile tu najiheshimu kama
Kuja huko.
Nataka usaidie watoto wako.
mwanaume.
Ah, songa hivi.
Usaidie watoto.
Unajua mwenye unacheza na yeye?
Ah.
Wewe ni nani?
Ni vile najiheshimu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Usipige bibi yako.
Wewe ni nani?
Usipige bibi amekuzalia.
Wewe ni nani?
Bibi mgani na wewe bro?
Usipige mtu amekuzalia.
Wewe ni nani?
Bibi.
Songa huko.
Wewe.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kwani yani ni hii ndio vita umeniitia hapa?
Ah, si vita. Mimi sitaki, kaa chini, kaa chini.
Wewe. Acha.
Mimi sitaki vita, kaa chini.
Bwana bro.
Utaongea ukweli.
Just sit down.
Unajua hii ingekuwa vita ingine kali sana.
Ongea ukweli, acha utaongea ukweli.
Sit down.
Utaongea ukweli. Uongee ukweli. Ongea ukweli.
Hapana, tulia.
Uongee ukweli hata wewe. Ongea ukweli.
Tulia, mam tulia, mam tulia.
Ongeeni ukweli. Kama ni vita itakuwa vita.
Yaani unajua
Unaniacha na watoto alafu kuja kujazalisha kasichana kadogo.
Wewe ni nani?
Funga mdomo wewe.
Ah, ah, msipigane.
Funga mdomo. Ufunge mdomo.
hakuna vile news zitaenda ya kwamba nimepigana na mwanamke.
Funga mdomo.
Mimi nitanyamaza, lakini ujue ya kwamba
Na mimi nitakuchapa tena.
Ndio nakwambia.
ni kwa heshima yangu tu.
Nataka usaidie watoto.
Wewe.
Ndio nakwambia kaeni chini.
Wewe sasa.
Nataka usaidie watoto.
Kaeni chini, tunaweza solve kitu bila vita.
Nataka usaidie watoto.
Wewe sasa.
Tunaweza ongea bila vita.
Ukae chini tuangalie vile utasaidia watoto.
Hii hata itakuwa ni police case hii. Sasa hii itakuwa ni police case.
Ndio nakwambia tukae chini tu solve bila vita.
Basi nirudishie simu yangu sasa, mkuje muone. Hii itakuwa ni police case sasa.
Huyu unamwacha leo, huyu ni mtoto mdogo sana.
Kaa chini, kaa chini bro.
Mimi unicheze sababu ya huyu mtoto.
Kaa chini.
Nakwambia usiguze,
Unifanyie madharau sababu ya huyu mtoto. Huyu ni msichana mdogo sana, umemzalisha na ni mdogo sana.
jaribu tena, jaribu tena. Usiguze. Buka chini.
Ah, isifike hapo kwa vita. Mimi huwa sipendi vita. Amani ni kitu ya maana.
Wewe.
Kaa chini tu solve.
Mimi
Usipigane na mwanamke.
nataka usaidie watoto.
Mwanamke huwa apiganange naye.
Kwa nini unanikana mbele ya hiki karagosi?
Yaani wewe unafikiri
Unanikana mbele yake kwa nini?
nakwambia huyo mke usijaribu
Unanikana kwa nini?
Na wewe ni nani?
Mimi ni bibi yake. Nimekwambia unyamaze,
Jui.
wewe.
usijaribu kuongea hata kidogo. Funga mdomo.
Sifungi.
Nyinyi mkiwa wawili mnafaa kushikwa.
Achana na yeye.
Sababu wewe umeharibu ndoa ya wenyewe na wewe umeharibu mtoto wa wenyewe.
Achana
Saidia watoto wako nyumbani.
na yeye. Achana na yeye tu huyo. Ni kwa heshima tu yenye niko nayo. Maana itaonekana aje?
Heshima gani? Huna heshima maana umejeza uongo.
Itaonekana aje yani na mimi navunja ngumi.
Huna heshima maana umejeza uongo. Uko na nguvu gani?
Nivunje ngumi mimi.
Toa ngumi, haina shida.
Nitakuwa nimejitoa.
Ingekuwa uko na heshima hivyo wenye unasema, saa hii venye tunaongea, ungekuwa umekubali story kaisha.
Haina shida, toa ngumi.
Wewe.
Ili story kidogo.
Leta hata simu yangu mimi naweza hata kupiga polisi. Mnanijua vizuri kweli?
Piga polisi, pigia polisi, wewe utaingia ndani.
Unanipigia tu simu. Wajua mimi nafanyanga kazi gani?
Pigia polisi, pigia polisi.
Kazi gani zenye unajua ulinipigia tu simu kuna issue fulani.
Mimi
Sijui ukapewa namba.
Piga polisi, huyo mke wako ndiye ataingia na wewe.
Wewe leta simu.
Wewe unakuja kuharibu ndoa
Labda sasa ulete
Ni wewe ndio
yangu kwa nini?
simu yangu.
umekuja kuharibu ndoa yangu. Ni wewe umeharibu ndoa hapa.
Mimi.
Hiyo itakuwa ni police case.
Wewe ndio umeharibu ndoa hapa. Unafaa kufunga mdomo.
Wewe
Kama ukupige saa hii. Unafaa kufunga mdomo.
kaa chini.
Kwa nini?
Wewe.
Na tena
Nataka usaidie watoto. Mimi
Mamka hapa.
na nikichizika utashaka.
nalilia watoto.
Wewe kaa chini.
Chizika saa hii.
Kalisha bibi yako. Ongea, unajua ni mabibi zako unafaa kuwatuliza wote bro. Si kutupia kazi ngumu.
Umeona natuliza nani kati ya hao wawili? Mabibi zangu, wewe na wewe ongee statements zenye unajua.
Mabibi, haina shida. Haina shida.
Siku kupigia simu hapa, alafu wewe unakuja kulai upande yenye kitu chenye haujui.
Anaongea chenye anajua, anaongea chenye anajua. Utakubali leo, lazima utakubali.
Sawa? Kwa hivyo, hebu nipe simu yangu.
Leo lazima utasaidia watoto. Mimi nataka usaidie watoto.
Simple.
Mwajua nafanya kazi gani mimi?
Nataka usaidie watoto. Hayo
Ni
Achana kazi.
maneno unayopayuka hayasaidii.
kujiheshimu ngumi yangu ni kifi.
Hayo maneno unayopayuka hayasaidii.
Nikiesa
Saidia watoto wako.
Achana na kazi unafanya, si hataki kujua, hatuna haja na kazi yako. Kenye tunataka ni usaidie watoto.
ni vile tu. Na babangu aliniambia.
Saidia watoto wako.
Babangu aliniambia, mwanamke usishinde hata kofi yako usitoe.
Mimi nimesimama na msimamo mmoja. Na usithubutu na hautawahi thubutu.
Hata siwezi kukupiga ngumi. Ni kujiheshimu bwana, kujiheshimu.
Nisaidie simu.
Kama sio heshima na jiheshimu.
Tulia.
Na wewe nakuheshimu tu kwa udhaifu wako kwa sababu wewe ni mwanamke, ungeshangaa.
Ukae chini na unyamaze. Nataka usaidie watoto wako.
Hapa naona
Sina udhaifu wowote. Ni wewe una udhaifu. Maana umeshindwa kulea watoto wako.
Na kuheshimu kwa sababu udhaifu wako.
tuweke password.
Umeshindwa kulea watoto wako.
What ati?
Weka password.
Yaani unajua nakasirika paka password yangu. Nyinyi wewe utaleta.
Wewe saidia watoto mzee, fanya chenye unaambiwa.
Usijifanya tumekasirika hujui password. Usijifanya tumesahau password yako.
Naweza sahau password yangu kweli.
Na siweke basi.
Weka, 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 weka.
Ni vile huyo kichwa nikiruka kichwa saa hapo utashangaa wewe.
Acha kuniangalia, weka password. Uruke uende Mathare leo.
So.
Yaani
Uko na namba yake, ulisema una.
Namba ya huyu ya nani huyu? Namba yake kutoka wapi? Niliokota wapi?
Mimi naitwa nani?
Niokote.
Leo hii unaniita nani? Mimi ni mke wako.
Nipe namba yako 07
Yaani mambo pasta show, pasta show.
92
92.
30.
Pasta show.
Achia hapo, achia hapo. Ai.
Na mfanye vitu vyenye mnaelewa, mtashikwa.
Bro, hii ni nini?
Hamjui kazi huwa watu hufanya.
Ndio huyu umemsave aje? Ameseviwa aje?
My love. Huyu ni nani?
What is this?
Huyu ni nani?
Hii simu ni yangu.
Si ndio?
Ni simu ya nani?
Simu ya nani?
Kwani ni ya nani?
Hiyo ni ya nani? Ongea ukweli.
My love.
My love.
Hebu.
Unaona, acha kujifanya uoni.
My love.
Hey, alafu
So, what do you mean?
Siku hizi zote umeini kunidanganya.
hey, hey.
Ni nini chenye?
Mweleze ukweli.
What does inamaanisha namna gani my love?
Maana ulikuwa unapayuka, mweleze ukweli.
Ya kwenu.
Kwani baby nikuulizie aje?
Mimi usiniite bibi.
Ngoja mamako kwa simu yako ukimsave
Mama yako naweza msave my love. Mama yako naweza msave my love. Wewe una akili timamu wewe mzee?
ngoja nisikie chenye nina wewe. Utasikia kusikia hiyo,
Mweleze.
Niambie ukweli, huyo my love ni
utakuja hapa kusikia.
Ongea naye, mwambie ukweli. Ongea. Una wakati wa kuongea.
My love. Huyo ni mamangu.
Mama yako mseme my love. Una akili timamu wewe mzee?
Uwezi kwa inalingana vile unampenda wewe.
Ivan, una akili timamu?
Endo umsave vile unataka.
niambie ukweli leo.
Ninapenda mama yako sana, maana yeye anateseka na mimi huko nyumbani. Saidia watoto. Eleza huyu msichana ukweli. Mbona unamdanganya hapa?
Kama kuna mwanamke mwingine,
Mwanamke katoka wapi?
huyo my love ni nani?
Si ndio malavu ushaona ni huyu?
Sio huyu, na
Ni huyu.
Ni nani?
usidanganywe, usidanganywe.
Ni nani?
Sio huyo.
Ni nani?
Hiyo si kitu ya hiyo sio swali ya kuuliza.
Si ndio ni huyu.
Usisikize.
Hiyo sio swali ya kuuliza.
Ni nani?
Ni proof gani? Ni proof gani ya kwamba ni huyo?
Namba, kwani namba yake si ndio tumeweka hapa? Namba yake si ndio tumefinya hapa?
Nimemsifu my love.
Hakuna kitu kama hiyo.
Akueleze ukweli. Mwambie ukweli, wacha kudanganya wewe.
Hakuna kitu kama hiyo, hao wanakudanganya.
Ongea ukweli.
Labda wapige hiyo simu. Si hiyo sio nambari yake.
Ivan, kumbe uko na uongo hivi.
Kumbe uko na mwanamke mwingine.
Eh?
Wewe ni unakaa mwanamume ajielewi. Unajielewa kweli? Unajielewa kweli?
Mimi sijaelewa.
Utasemaje mama yako my love?
Unajua nimekufeva sana, nimekufeva sana.
Unadanganya huyu msichana. Hakuna cha kunifeva mani.
Sasa ukitaka nifike mwisho,
Hakuna cha kunifeva. Hujanifeva na njia gani? Umenifeva na njia gani? Na usaidii watoto.
ukitaka nifike mwisho
Usaidii watoto, wewe ni mwanamume wa aina gani? Hata huyu unaye uliyemzalisha bado utamwacha tu. Kama umeniacha yeye utamwacha. Uache kudanganya msichana mdogo, hata wewe utaachwa.
utasikiza maneno za hawa watu. Achana, sikiza.
Umwambie my love ni nani? Mimi ni nani kwako? Mwambie.
Hii issue tutageti tu chini hata tukifika kwa nyumba tuongee tu vizuri. Maana huyu mwanamke amekuja hapa na makelele mingi, yani hata yake ni kuvunja hii ndoa ama ni namna gani?
Nataka umwambie saa hii. Hakuna cha kelele. Usaidie watoto wako, itavunjika.
Sawa sawa. Wewe tulia. Amini mimi si ndio bwanako? Hiyo muda yote naweza kudanganya. Nimewahi kulala nje. Kwani unasikiza aje? Eh?
Sikiza message wanaongea na bibi yake. Ni bibi yake hata alimtext akamwambia, "Hey Ivan, kwani umesahau ulituacha nyumbani tukiwa na watoto? Sasa ni miezi haujashughulika.
Sikia.
Kwani shida ni nini?"
Sikiza. Sikia.
Ivan akamjibu akamwambia, "Wewe ni tulia, si juzi tu nimekutumia hapo 500, kwani hiyo pesa ishaisha?
Haya, ndio hayo.
Hiyo pesa 500 ishaisha." Bibi yake akamjibu, sikiza, bibi yake akamjibu akamwambia, "Ivan, surely watoto watatu na 500 na hii maisha ya nyumbani. 500 hata inaweza maliza siku. Inaweza maliza siku kweli." Ivan akamuuliza, "We unajua venye huku Nairobi ni kugumu. Unajua mnafikirianga tukiwa Nairobi tunachuna pesa. Pesa sina. Hiyo 500 we jishughulike nayo, kama umemaliza shauri yako." Haya, hiyo siku ikaisha. Haya, tena ndio hiyo this is another day. Bibi yake tu amemtext, "Hey Ivan, hata kama miezi 3 yote hautuongeleshi, kwani huo utumiss? Na unafikiria tunakula nini? Ama unataka kuniambia bado tukule tu ile 500?"
Cha wewe mwenyewe.
Tulia.
Hakujibu.
Hiyo ni wewe.
Akamuuliza, "Ivan, mamako ni mgonjwa, Ivan tufanye aje? Tunampeleka hospitalini. Tuma pesa." Hakujibu. Bibi yake akamtext akamwambia, "Hey Ivan, last born ni kama ako na malaria. Tufanye aje? Maana tunaona ni kama inazidi. Tafadhali si utume pesa ili tumpeleke hospitali." Bado hiyo hakujibu. Bibi yake akamwambia, "Ivan, naona siku hizi na kutext na unijibu. Kama kuna kakitu huwa unafanya, si unaniambia tu ili niache kukua very suspicious."
Sikiza maneno.
Ivan akamjibu akamwambia, Ao pole my dear, ni venye nilikuwa busy ndio maana sijajibu. Akamuuliza busy hizo siku zote nikikutext au nijibu, call zangu nikipiga haushiki, kwani what is not happening? Akamwambia we acha propaganda za watu, najua ni watu wameanza kukufidi na maneno. Akamuuliza watu wa gani? Mimi hata hakuna mtashaniambia kitu, kwani kuna kitu Ivan? Ivan akamjibu akamwambia hapana, hamna kitu. Ulikuwa unasema aje? Akamwambia nilikuwa nakwambia mtoto alikuwa mgonjwa, tufanye aje?
Umesikia hiyo?
Ivan akamwambia mimi sasa sina
Yaani kasikia
Sikiza.
pesa, ila nikipata ka 200 nitakurushia.
maneno zake, kramu zake sijui
Huyo akamuuliza 200 surely?
huyo kichwa yake.
200 kwa ndio unaweza sema unaweza rusha. Ivan, kwani unafikiria huwa tunakula nini? Ulituacha nyumbani sahii hata mtoto amefukuzwa school fees, our first born. Sahii anakaa nyumbani, watu wanaanza kumtumia kama mtoto wa kijiji tu. Ivan, sifurahi please. Kama maisha imekuwa ngumu Nairobi, surudi nyumbani tukae pamoja, ufanye hii kazi yako yenye ulikuwa ukifanya. Ivan akamwambia wewe acha upumbavu zako, nimekuambia nitakutumia 200. Kuanzia hapo sioni text zingine.
Ivan, umesikia?
Umeishi kunidanganya.
Yaani bro, hizo vitu umesoma ni kwenye kichwa yako ama kwenye simu?
Acha kukana, acha kukana. Acha kukana, ongea ukweli.
Hii simu ni yako.
Kwa simu mimi
Wewe umeona hiyo unafikiria ni
Ndio simu ni yako, angalia.
sijangi kudanganya. Achana, unataka confirm message zako?
Kwani hujui simu yako?
message?
Haujui simu yako?
Na ni wewe ulikuwa una chat na yeye.
Haujui simu yako? Ndio maana nimekwambia hujielewi.
Hakuna kitu kama hiyo. Hizo vitu hii
Umeshachanganyikiwa tayari. Hujielewi. Kwani simu yako hizi unakaa nayo siku zote huijui?
Kumbe kuna mwanamke mwingine Shago.
usidanganywe, usidanganywe na usijalishwe na hizo message.
Mweleze ukweli.
Hizo siku hizi, hiyo ni teknolojia tu, ni teknolojia tu kutuchezea.
Ni ukweli, hii simu ni yako. Hii simu ni yako.
Teknolojia saa ngapi hii?
Wacha nikwambie, wale waenda wakatafuta namba yangu, sawa sawa, eh?
Hakuna.
Wanaenda kutuma hizo vitu kwa
Hakuna.
Nani ametuma?
njia ambapo
Akina nani?
Ni yako.
siku hizi teknolojia, siku hizi ujanja ni mwingi.
Nani akatuma? Hiyo teknolojia nani akatuma?
Nakwambia mpaka teknolojia inavunja ndoa. Kwa hivyo ni tujichunge sana, sawa sawa.
Ivan, kumbe wewe ni mwongo hivi.
Ni tujichunge sana katika hiyo ndoa yetu, sawa sawa. Usije kuamini vitu za watu zenye haziko hizo zote.
Ivan, ambia msichana wenyewe ukweli, wacha
Wewe ni mwanaume wa wapi wewe?
Messages zikatoka wapi?
kumdanganya. Hii simu ni yako, hii simu ni ya nani?
Ile simu ni yako, mimi nashare na
Si saa zingine
Unataka nichukue hii
nani?
nakupatiaga simu hiyo unaendaga kutoa na kununua nayo vitu kwa nini?
simu niivunje saa hii? Nichukue hii simu niivunje?
Umewahi kuona message kama hizo? Nakupatiaga unaenda kwa duka unanunua nini nayo mboga.
Si ndio ulikuwa unaweka nini password kwa WhatsApp? Sioni.
Password WhatsApp.
Unaona watu unachanganyikiwa, unashindwa kuongea.
Umeishi kunidanganya.
Mimi
Unachanganyikiwa, unashindwa kuongea. Ongea ukweli.
nakwambia
Hizi
Bana, niambie ukweli.
uchunge wale watu wenye wataka.
unajua hata hizi si za WhatsApp, hizi ni message za inbox, za nini message tu.
Hakuna.
Si za WhatsApp.
Umeishi kunidanganya.
Usida, hawa watu wanakudanganya. Wacha nikwambie. Na uchunge sana usije ukapoteza mwanaume, usipoteze ndoa, usidanganywe.
Sina simu ni yako.
Sasa ni yeye atapoteza.
Wewe ni mwanaume wa wapi wewe?
Eh?
Wewe ni mwanaume wa wapi wewe?
Nakwambia baby, usidanganywe, usidanganywe. Wacha nikwambie.
Mimi si bebi wako.
Mweleze ukweli.
Hata tutaenda na tutaongea.
Wacha kumuita baby baby hapa, kuna cha baby hapa. Ongea ukweli. Unamdanganya danganya kwa nini hapa? Uache watoto wako nyumbani uite kuja kuita mtoto mdogo baby.
Sikia huyu na usikia huyu na huyu tena tena.
Wewe mwanaume kujielewi, kujielewi. Nimekuambia umechanganyikiwa.
Ah, Ivan, hakuna haja ya vita.
Mwanamke na watoto.
Umechanganyikiwa.
Acha kwanza ukali.
Ongea ukweli.
Ivan, nitakupea advice moja.
Umeuliza message juzi hapa bala uongee.
Nakwambia hii mjaribu juu chini, hakuna boma mtabomoa.
Hakuna jaribu hapa. Hakuna.
Kama mmezoea wewe, kama umezoea
Itaharibika. Hakuna mahali unaenda na yeye.
hiyo ndio kazi yako, kama umezoea huko.
Itaharibika maana hakuna mahali utaenda na yeye.
Sio kwa kila mtu.
Nyumbani
Baby, wacha
Hapana.
hajulikani.
Wewe umeishi kunidanganya.
nikwambie. Wacha nikuambie, hii kitu hata tuongelea zaidi. Acha hapa mahali kuna mavurugo mingi, ili utaweza kuelewa hata kamili.
Uache kudanganya wewe
Hapana,
Siku hizi ujanja wa
mwanamke.
hapana.
teknolojia, watu
Akupeleke nyumbani kama anakupenda.
Yaani uko na mwanamke na
wanashinda kwenye kompyuta mpaka
Mwambie akupeleke nyumbani.
watoto
wanatoa pesa yako kwa akaunti yako, wanaleta kwa akaunti zao. Hii ujanja kama imefikia hapo kwa kutuma message kwa ajili tu ya kubomoa sasa
Ina maana yeye ndiye ana simu yako. Ina maana alichukua simu yako. Huyu unamjua? Ndiye alichukua simu yako.
maana sasa siku hizi ujanja ni mingi.
Usianze vita.
Wa Nigeria wameingia huku, wanatuma hii message huku, inaingia huku, akaunti yangu napata pesa zimepunguka, na shida akaunti namba ametoa wapi?
Hakuna cha ujanja hapo. Ukweli. Mweleze ukweli, wacha kumdanganya.
simu yako
Kaa chini.
Mpaka teknolojia ni kubomoa sasa siku hizi, umeona na mahali vimefika.
Kaa chini.
Message gani hizo kwa simu yangu?
Acha nikuulize swali Ivan. Unajua mama ya ude msichana wewe amekupeleka kwao nyumbani? Ushaenda kwao nyumbani?
Sasa hiyo ni swali tutaenda.
Ni swali tu nimeuliza.
Kwani inamaanisha kwani ndio imeisha leo?
Bado hujaenda.
Kwangu kwetu kama hajaenda na tulikuwa tuna plan, kwani ni miezi ngapi ilikuwa imebakia tuende?
Kwa hivyo kwao bado amekuja kwenu? Bado.
kwetu bado.
Bado hujaenda kwao.
Lakini sisi tulikuwa tumeongelea hiyo issue. Baby, sisi tuliongelea hiyo issue.
Acha nikwambie Ivan. Sikiza.
Umeishi kunidanganya wewe.
Mbona watu wanajiingiza?
Sikiza Ivan.
Mimi nakuadvise kama mwanaume mwenzako.
Lazima nijipange kama mwanaume. Mwanaume aendangi hivi kwa boma.
Sasa sikiza.
Nipe tu time.
Unasikiza hata wewe umemdanganya vile unavyonidanganya vile unamdanganya.
Lazima niangushe mbuzi, lazima niangushe ng'ombe. Na niliposikia wewe unataja mambo ya ng'ombe, nikajua sasa laini yangu ndio hiyo.
Unaona hata wewe unamdanganya.
Sasa tena umekuja hapa, unajua chenye nimekuja namfikiria.
Basi mpeleke nyumbani.
Ili nikaende kutembelea.
Ivan, mpeleke nyumbani.
Hizi ndio hizi tulikuwa tunaongea juzi usiku.
Heri nijue ukweli
Nilikuwa nakwambia aje?
Ivan, sikiza.
kuliko ishi na mwanamke mwingine.
Unajua
Mwanamke mgani?
Na huyu.
mnaweza kuwa Ivan.
Mimi nimewahi kukosa kulala kwa nyumba.
Akwambia ukweli ni mimi bibi yake.
Kidogo tu, kidogo tu, Ivan nisikize.
Bibi usidanganye.
Nisikize. Inaweza kuwa unapigania mwanamke hapo, unakataa mwanamke wako. Kumbe inaweza kuwa hata mwanamke unapigania, maybe pia sio wako, ako na mwingine.
Inaweza kuwa nini? Hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Hii dunia inakuwa na tumeona mengi.
Kwani bro, huyu mwanamke umemjua before akuja hapa leo?
Si ati nimemjua before.
Ama ulikuwa umemnock before ndio unaniambia ati?
Ivan, tulia, tulia kwanza, tulia.
Mimi siwezi mjua before.
Kwani wewe unataka kumnyang'anya? Ati anaweza kuwa sio bibi yangu.
Acha kuwa juu. Tulia, kaa chini.
Anaweza kuwa
Unajua hii issue bwana, sielewi. Kwani unamjua before?
mimi simjui, muulize.
Unamjua, ulikuwa unamjua kabla tukuja hapa?
Hapana.
Oh.
Sisi hatujuani.
Sawa sawa.
Ila nimesema tu, hamna haja uruke bibi yako na watoto nyumbani kwa sababu ya huyu, na bado inaweza kuwa huyu ambaye unang'ang'ania maybe ako na mwanamume mwingine nje.
Ati anaweza kuwa maybe.
Maybe.
Amekupeleka nyumbani?
Hapana.
Na una uhakika atakupeleka?
Kumbe umeishi na huyu mwanamke
Tulikuwa katika
Una uhakika atakupeleka?
kazi yako ni kunidanganya.
step gani yenye ilikuwa inafuata baada ya hapo? Tulikuwa tunaongelea hiyo issue bwana. Ili nikajua vile
Kama ungekuwa
Mimi
nitakuja.
unampenda ungekuwa ushampeleka nyumbani we mwanaume.
nakuzalia, kumbe uko na mwanamke na watoto watatu.
Unafaa kumpeleka nyumbani ajulikane.
Wacha nikwambie, hawa watu wasikudanganye bibi. Eh? Umesikia?
Uache kudanganya wewe msichana mdogo, uache kudanganya.
Kwani hizi nywele zake hata mmeziguza?
Uko na simu? Nisaidie simu yako.
Hata mmezitoa kwa position, unaziguza?
Nywele zake zimefanya nini? Nani ameziguza kama si wewe?
Niweke anti delete
Nani amemshika?
Unaguza guza nywele
Si wewe
code 3.
za bibi anaye songa na songa na
unampapasa papasa hapa ili kila mtu ajue una bibi.
Hapa hivi, Ivan, shika simu yako.
songa na
Hamna haja uruke bibi yako, maana kesho huyo mtoto ndio kesho atakuwa maybe president wa kesho.
hiyo
Kesho akishafaulu unaanza kusema wewe mtoto wangu amenikataa.
ati president
Vitu kama hizi hufanyika.
vitu kama nani?
Wengi wamekataa watoto wao. Leo hii watoto wao kinawiri kimaisha wanaanza kulia ati
Kwani Ruto alikuwa amekataliwa ndio leo hii ni president?
ladies and gentlemen, unajua saa zingine unapobishana na mjinga utakuwa tu mjinga.
Ruto alikuwa amekataliwa?
Nikatio kitu. Let us meet in a bit.